Anayemjua Mungu kibinafsi anaweza akawa hata hatari kuhatarisha, akawa tayari kuhatarisha hata uhai wake kwa sababu ya Mungu anayemjua kibinafsi. Kwenye kitabu cha Danieli sura ya 3, maandiko yanatuonyesha ya kwamba kulikuwa na vijana watatu wa Kiyahudi, Shadrach, Meshach na Abednego. Danieli sura ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea. Hawa vijana watatu kila mmoja alikuwa anamjua Mungu kibinafsi. Hawakuwa watu wanaomjua Mungu kwa kuangalia baba, mama, kaka, mjomba, shangazi, kwa sababu wangekuwa na mahusiano na Mungu ya kibinafsi, kwenye jaribu kubwa ambalo walikuwa wamelipata la kwamba wainamie sanamu za miungu mingine, wasingekubali kuhatarisha uhai wao kwa tukio kama hilo. Wangeweza kusema tutainama safari hii, alafu tukitoka hapa tutakwenda kutubu. Kama ambavyo watu wengi sasa, mtu anaweza akatenda dhambi akafanya